Daudi, na ikiwa unasikiliza hii hadithi, basi ujue kuwa kilichonipata hakitakiwi kumtokea yeyote. Ilikuwa usiku mzito, anga likiwa limefunikwa na mawingu meusi. Nilikuwa nikirudi nyumbani kutoka malishoni, nikitembea kando ya msitu wa Nyagizo. Hapo ndipo nilihisi kitu ambacho sikuwahi kukutana nacho maishani mwangu. Nilihisi upepo wa baridi ukinipiga usoni, na mara nikasikia sauti ya miguu nyuma yangu. Nilisimama, nikageuka, hakukuwa na mtu. Moyo wangu ulianza kwenda mbio, nikaongeza mwendo, lakini sauti hiyo iliendelea kunifuata. Ilikuwa nyepesi, lakini kubwa mno kupita kawaida. Ghafla, upepo ulitulia kabisa. Hakukuwa na sauti yoyote, kimya cha ajabu. Halafu nikasikia sauti nzito, kana kwamba mtu mzito alikuwa anavuta pumzi. Hapana, haikuwa ya mtu. Ilikuwa nzito mno. Macho yangu yaliangaza gizani, na hapo ndipo nilipoona macho mawili mekundu ya kinga gizani yakiangalia moja kwa moja ndani ya nafsi yangu. Nilihisi mwili wangu ukiganda, nikijaribu kupiga kelele lakini sauti haikutoka. Nilihisi kuhama, lakini miguu yangu ilikuwa mizito kama mawe. Kiumbe hicho kilitoka kwenye kivuli cha miti kirefu, miguu yake mirefu sana, mikono mirefu na vidole vyenye kucha ndefu. Kisha ilitaja jina langu, Daudi. Niliogopa kuliko chochote nilichowahi kuhisi. Nilihisi giza likinivuta, ulimwengu ukianza kuzunguka, na hapo nikaanguka. Lakini kisha niliamka mahali pengine. Nilikuwa ndani ya mduara wa mawe makubwa, kila moja likiwa limechorwa alama za ajabu kwa damu iliyoonekana kuwa na kung'aa kwa rangi ya samawati. Kulikuwa na sauti za kuzungumza, lakini hazikuwa sauti za wanadamu. Viumbe waliovaa ngozi nyeusi na mifupa ya wanyama walizunguka eneo hilo, wakionekana kufanya ibada ya kutisha. Wale wazee wa kijiji walikuwa wameonya kuhusu walagazi, viumbe wa giza waliokuwepo hata kabla ya binadamu wa kwanza kuweka mguu katika ardhi hii. Walagazi si wanyama wala si mapepo ya kawaida. Wanasemekana kuwa walinzi wa ardhi hii, wakihukumu wale wanaothubutu kuvuka mipaka yao. Nilihisi mikono yenye nguvu ikinishika. Ilikuwa mikono ya viumbe hao, ngozi zao zikiwa baridi kama mawe ya kaburi. Walizungumza lugha ya ajabu, maneno yao yakiwa kama mchanganyiko wa miguno na kelele za upepo. Halafu mmoja wao aliinua mkono wake na kugusa paji langu la uso. Giza likanivuta tena. Siku iliyofuata, watu wa kijiji walipata nguo zangu, lakini mwili wangu haukuwahi kupatikana. Wazee wa kijiji walisema kuwa walagazi walikuwa wamemchukua Daudi kama kafara. Ikiwa unasikiliza hii hadithi, tafadhali usiwahi kupita msitu wa Nyagizo usiku. Kuna kitu kisichotajwa ambacho kinaishi humo na wanatafuta mwingine.